Kwanza namshukuru Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba jana ameweza kwenda Loliondo na kuzungumza na wananchi pamoja na kupokea maoni yao. Kiuhalisia, serikali inachotakiwa kufanya, kwa sababu mgogoro ule wa Loliondo umedumu kwa zaidi ya miaka 30 na imedumu kwa sababu serikali imekuwa haichukui mawazo ya wananchi seriously na haijawahi kufanyia kazi maoni yao. Na ndio maana kila wakati wakijaribu kufanya maamuzi yeyote, wananchi wamekuwa wakipinga kwa sababu ni maamuzi ambayo yanakiuka ubinadamu wao na inawanyima fursa ya maisha yao. Kwa hiyo jana wananchi wametoa mawazo yao kama ilivyotolewa kwa wingi malaigwanani, madiwani na wenye viti wa vijiji pamoja na wakina mama. Kila mtu ukimsikiliza katika lile eneo ndio maisha yao kimsingi, kwa sababu eneo la kilomita 1500 ambao wahifadhi wanapendekeza itengwe ndio eneo ambalo maisha ya wananchi yapo, kwa sababu ndio eneo ambalo lina malisho na ndio eneo ambalo lina maji, na mifugo maisha yao inategemea malisho pamoja na maji. Wakati wa kiangazi ng'ombe wakikosa malisho pamoja na maji, manake watakufa. Kwa hiyo serikali yetu, najua Mheshimiwa Rais ni kiongozi ambaye ni msikivu, mwenye huruma na anawapenda wananchi wengi. Kwa hiyo wananchi wa Loliondo wana imani naye na wameendelea kusisitiza kwamba serikali itatenda haki. Lakini najua kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema atakuja kuzungumza na wananchi waliopo katika eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro. Tofauti na eneo la pori tengefu ambalo ni ardhi ya vijiji kimsingi ambao wanaishi wananchi katika vijiji 23 pamoja na kata 8. Eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro ni eneo lililoanzishwa kisheria mwaka 1959. Eneo hilo lilianzishwa likiwa na majukumu matatu makuu ambayo ni jukumu la uhifadhi pamoja na kuendeleza utalii na swala lingine linalowataja wenyeji waliopo ambao ni wafugaji wa Masai wa Tanzania wanaoishi katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Kwa hiyo sasa leo katika maeneo mengi tumesikia sana kwamba waandishi wengi wamekuja kwa ajili ya kuja kupeleka taarifa, lakini kiuhalisia kuna watu wengine ambao hawajaenda kwa ajili ya kutafuta suluhu. Wao wameenda kwa ajili ya kuichonganisha serikali na wananchi wake. Kwa hiyo serikali inatakiwa kuwa makini katika kufikiria au kusikiliza taarifa inayotoka kwenye vyombo vya habari pamoja na baadhi ya magazeti kama gazeti la Jamvi la Habari na gazeti la Jamhuri. Gazeti la Jamhuri limekuwa likitumika kwa miaka mingi sana kwa ajili ya kukandamiza uhuru wa wananchi, lakini gazeti pia la Jamvi la Habari limeibuka kwenye mgogoro huu wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro, kwa sababu limeibuka linatumika kuandika, hata kuja kutembelea au waandishi wa habari wamekuja kutembelea pale, wanatumia magari ya watumishi wa mamlaka. Kimsingi wanawekewa mafuta na mamlaka kwa ajili ya kufanya kazi hiyo. Sasa huwezi kuangalia kwamba mtu mwenye mgogoro na wananchi analeta waandishi wa habari kwa ajili ya kuandika taarifa ambazo ni very biased. Kwa hiyo serikali lazima iwe makini. Kwanza, tatizo sio kubwa kama wanavyosema. Idadi ya watu ni very reasonable, na idadi ya watu katika eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro imekuwa kama ilivyo Tanzania. Mwaka 1959 idadi ya watu Tanzania tulikuwa tuzidi milioni 10. Na kwa sasa hivi Tanzania nzima tuna watu zaidi ya milioni 59 mpaka 60. Tutasubiri sensa mwezi wa 8 tuone kwamba tumefikia wangapi. Kwa hiyo leo watu wanakuja kusema watu wamekuwa wengi. Kwa mtu ambaye sasa anataka kutafuta namna ya kutatua tatizo, ni lazima tufanye kazi ya kufanya utafiti wa kweli, na kwa namna gani ongezeko la watu limeleta madhara katika eneo lile. Kwa mtu yeyote anayependa eneo lile, ukitembelea, nenda sasa hivi wakati wa masika, utalipenda lile eneo. Liko very virgin, ni ardhi ambayo unapata hewa nzuri, kwa sababu eneo lile limetunzwa na wananchi kwa miaka yote 60, wakiwa katika eneo lile, au 62 kwa sasa, ambayo ni umri wa mtu mzima. Lakini wananchi wale kwa sasa sio watu wa kwenda kuonekana kwamba ni watu wasiofaa, kwa sababu ni wananchi waliolinda lile eneo, wanyama wako pale kwa sababu ya wao kuwalinda. Kwa hiyo ni lazima nao wadhaminiwe. Lakini serikali ni lazima iwe makini sana kupokea taarifa kutoka upande mmoja, kutoka kwa wahifadhi ambao wanapeleka wao, kazi yao wanataka kuwa na eneo ambalo halina watu. Ngorongoro ni World Heritage Site kwa sababu ya kuwepo na utamaduni wa Kimasai pamoja na mabaki ya watu wa zamani, kuwepo na utalii na uhifadhi ndani yake pamoja na kreta. Mwaka 1975 au ukirudi nyuma kabla ya sheria hiyo kubadilishwa, miaka 1960 mpaka 72, 73, 74, eneo la kreta lilikuwa na faru wengi sana kuliko maeneo yote hapa Tanzania. Na wakati huo huo kulikuwa kuna wenyeji wanaishi huko ndani ya kreta kipindi kile. Lakini baada ya sheria kubadilishwa mwaka 1975, baada ya wenyeji au indigenous people wa eneo la Ngorongoro kuondolewa kutoka kreta, faru wengi waliisha kwa sababu walioitwa wahifadhi kipindi hicho walikuja wakaanza kufanya ujangili na kuwamaliza faru. Faru ambao wamebaki na baadaye kurudi kreta ni wale faru baada ya uwindaji kuanza 1976, 78 na kuendelea mpaka mwaka 90, ambao ni watumishi ambao walikuwa wanaitwa sasa wa mamlaka kipindi hicho kabla ya kuwa na fedha. Kazi yao ya kujipatia fedha ilikuwa ni kuwinda faru, tembo na wanyama wengine waliokuwepo ndani ya kreta. Lakini leo faru tunaosemea ndani ya eneo la mamlaka hifadhi ya Ngorongoro, unaambiwa leo kuna faru 60. Wamasai waliopo huku wangekuwa ni wawindaji, tusingekuwa na hao faru. Leo faru wote waliopo Tanzania, ukienda kule Serengeti, hakuna faru kama waliopo sasa hivi Ngorongoro Crater. Ni kwa sababu ya mwingiliano huu wa jamii pamoja na wanyamapori na uasilia wa watu wenyeji waliopo ndani ya mamlaka hifadhi ya Ngorongoro, ambao ni wahifadhi wa kweli, ambao kazi yao wanaangalia wanyama na ni wao ndio wanajua kwamba wanyama kwa kipindi fulani wanakuwa wapi. Leo ukiongelea swala la nyumbu migration, sisi kama wenyeji katika eneo hili tunajua ni kipindi gani nyumbu wanakuja, ni kuanzia mwezi Novemba mpaka Juni, na sisi tunakuwa na ecosystem nzuri, natural ecosystem, kwamba nyumbu wakija tunawaachia katika maeneo yote ya kuzaliana ili nao waweze kuzaa pamoja na kutunza watoto wao. Baada ya kutunza wanapata tena mimba, baada ya mwezi wa 7 wanarudi kwenda Serengeti pamoja na kwenda Masai Mara, kwa sababu kuna mwingiliano mzuri sana kati ya nyumbu waliopo huku sasa hivi wanakuja Tanzania kwa ajili ya kuzaa pamoja na kulea watoto na kupata mimba, lakini kule wakishaenda Masai Mara ni kwenda kulea wale watoto wao wakue tumboni na baadaye kurudi kuzaa Tanzania. Kwa hiyo mtu anapokuja kusema kwamba anashangaa leo kwamba kunakuwa na wanyama pamoja na binadamu, ni kwa sababu hawajui wanachokifanya. Ngorongoro iko unique na ni moja ya maajabu ya dunia kwa sababu kuna hiyo hali ya mifugo kuwa sehemu moja pamoja na wanyama wanaofugwa pamoja na binadamu kuishi. Lakini swala lingine ambalo watu wanasema na tunawashangaa sana leo, mtu wa TEF, mkurugenzi wa TEF anasimama anasema Wamasai wa Ngorongoro wanatupwa, wanakimbiwa wanapokuwa wanaumwa au wanapokufa wanatupwa tu kama nyani. Hiyo kauli ni kauli ambayo imewasikitisha sana wana Ngorongoro, kwa sababu wananchi wanaoishi Ngorongoro ni wananchi kama wananchi wengine wa Tanzania, ni Watanzania wenzake. Kwa hiyo kunena maneno kama hayo ni kuwavunjia utu wao kama binadamu. Ngorongoro hakuna hali kama hiyo, kwa sababu sina haja ya kuelezea sana, kwa sababu hana haja ya kujibiwa, kwa sababu hana sifa ya kujibiwa. Lakini kikubwa sisi kama wana Ngorongoro tumekuwa tukiishi huku. Mifugo wanaosemekana leo tumesikia kondoo wanamaliza uoto wa asili katika maeneo. Mimi nikwambie kwamba katika maeneo ambayo ardhi bado iko ni nzuri ni katika nyanda zile kutoka Olduvai kuelekea mpaka maeneo ya Nasiraro, nenda mpaka eneo mpaka Sale Plains, ni maeneo ambayo Mashuhuri kwa ajili ya ufugaji wa kondoo, lakini hakuna mimea vamizi kwa extent ambavyo inavyosemekana. Lakini leo ukienda Serengeti kuna mimea vamizi. Je, wanaishi Wamasai kule? Je, kuna kondoo kule Serengeti? Kwa nini kuna mimea vamizi? Ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi na mabadiliko ya hali ya hewa. Lakini kingine kinacholeta mimea vamizi sana ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro pamoja na Serengeti na mbuga zetu zote ni kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, kunyesha mvua kidogo au kubwa kwa kiasi yake. Lakini kingine ni magari mengi yanayokuja kutoka mjini. Gari leo tukisafirisha gari 10 kutoka Arusha, hata kama ametoka Mikumi, ana uwezo wa kusafirisha mbegu za mimea vamizi mpaka Serengeti, mpaka Ngorongoro. Kwa hiyo mimea vamizi sio ishara ya mifugo kuwa wengi ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Lakini watu wengine wanasema kwamba mifugo waliopo kule ni mifugo ya matajiri waliopo Arusha mjini. Hakuna mfugo wa tajiri yeyote aliyoko Arusha mjini. Mifugo wote waliopo ndani ya hifadhi ya Ngorongoro wanaposema ni 700,000, 800,000. Hivi leo wewe ukiamua basi wanasema watu ni 100,000. Ukiamua kuwa na ng'ombe, wale watu wakawa kila mmoja awe na ng'ombe 8, tayari tuna ng'ombe 800,000. Kwa hiyo kusema ni ya watu walioko nje, nadhani ni watu tu ambao hawataki kufanya analysis, ni watu ambao hawataki kujipa kazi ya kufikiri, na Mungu aliwapa kazi ya kufikiri, lakini kwa kuwa wamelemaa, kwa hiyo hatuwezi kuwalaumu, waendelee hivyo hivyo. Lakini kiuhalisia ng'ombe waliopo huku ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro ni mifugo ya wenyeji, wakaazi na watu wanaotambulika na sheria katika eneo hili. Kwa hiyo watu wengine wanaotoa maneno mengine huko mitaani ni maneno ya mitaani ambayo hatuhitaji kuyafikiria tena. Hilo swali la mifugo waliopo bado hawajaharibu mazingira na hata idadi. Sisi kama wananchi tupo tayari kuzungumza na serikali, tuone namna ya matumizi bora ya eneo letu. Tunazo maeneo, kwa mfano waziri mkuu alikataza wananchi kupeleka mifugo Kreta, lakini baada ya wananchi kutoa mifugo Kreta, kilichotokea ni mimea vamizi kuwa nyingi zaidi kuliko kipindi kile mifugo wanalisha kule ndani. Kwa nini basi kama ni mifugo ndio inaleta mimea vamizi, kwa nini Kreta imekuwa zaidi kuliko wakati ule wananchi wanalisha mifugo kule chini? Kwa hiyo nadhani tuache propaganda ambazo hazina maana, twende tukazungumze tatizo ni nini na je tunataka kufanyaje. Serikali iseme sisi tunaona tatizo liko hapa, wananchi nao waone hilo tatizo, na tutakaa na serikali tutazungumza, lakini kikubwa wananchi wasikilizwe, wananchi wapewe kipaumbele kwa sababu sio wavamizi wa ardhi ile. Tuache maneno mengine ya watu wengine waliozungumza ambaye tunajua kwamba inawezekana wametumwa kuzungumza hivyo, lakini hatuna haja ya kuwalaumu kwa sababu wana uhuru wa kuzungumza wanachojisikia. Lakini wakati mwingine tuwashauri, wakati mwingine mnapozungumza mjaribu kuzungumza. Lakini swala lingine la kwenye semina iliyoletwa na mamlaka, mbunge mwenzangu jirani yangu kabisa Pareso amezungumza kwamba eti Wamasai wanaenda kuomba chakula Karatu. Naomba tu nimpe taarifa, uchumi wa Karatu unategemea mifugo iliyoko Ngorongoro. Sisi ndio tunawafanya Karatu wawe na uchumi kwa sababu tunanunua chakula kutoka kwao. Leo tukianza kusemana nani anaomba, sisi tuna wahifadhi wa Iraq wengi huko ndani ya eneo la hifadhi. Sisi wanachunga ng'ombe wetu ili wapate chakula, lakini la sivyo kwenye minada yao wanategemea uchumi wa Ngorongoro waweze kuuza ng'ombe. Tukianza kubaguana kwa ukabila, Wamasai wakiamua kusema hatununui tena chochote kwa Waira kwa sababu mbunge wao anaongea hivyo, tutafika wapi? Uchumi wa Karatu utakufa. Kwa hiyo nadhani sisi ni wananchi, ni wawakilishi wa wananchi katika maeneo yetu, ni lazima tuzungumze kama tunawawakilisha wananchi. Hakuna Muira kwenye nchi hii, hakuna Mmasai, hakuna Mmakonde. Ni lazima tuwaheshimu wananchi kwa ujumla wake. Kama kuna changamoto, tukae kwa pamoja, tuzungumze na kutatua changamoto zilizopo. Swala zima ni kwamba tunachoona sana kwenye eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro, kiuhalisia mhifadhi aliyepewa mamlaka ya kusimamia eneo ile ameshindwa kazi yake.
Leo tukijaribu kuangalia mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro ina watumishi zaidi ya 700, lakini output yake kwenye kazi inayofanyika ndani ya eneo la hifadhi hakuna. Wanaotunza mazingira, wanaoshiriki katika kulinda wanyama, wanaoshiriki kutoa taarifa za wanyama wanaokufa ili mamlaka waje wachukue nyara za serikali ni wananchi pale. Kwa mwaka jana tu wananchi wametoa taarifa zaidi ya 20 ya tembo waliokufa katika eneo la Ndutu kwa sababu wamekuwa wadhoofu na wengine walikufa kwenye maji, lakini wananchi wamekuwa wakitoa taarifa. Lakini mhifadhi huyu yeye ameona kwamba wananchi wamekuwa tatizo. Inawezekana ana ajenda yake ya siri, inawezekana anataka akistaafu apate eneo ambalo wananchi wamenyima uwekezaji, aje awekeze na yeye baadaye. Lakini kiuhalisia, kama umekabidhiwa eneo ambalo lina upekee wake, Wamasai wapo, mifugo wapo, wanyama wapo, unatunza, kuna uhifadhi, unaendeleza utalii, alafu unasema nimeshindwa kusimamia. Ilitosha tu kuondolewa, aletwe anayeweza kusimamia. Na katika mazungumzo haya wananchi hawana imani naye na hawataki kufanya naye kazi tena. Umesikia juzi kwamba wananchi wamesema hatutaki tena mahindi inayoletwa na mamlaka. Umesikia wananchi wamesema hawataki chumvi inayoletwa na mamlaka, pamoja na masuala mengine ambayo inafanywa na mamlaka kwa wananchi ambayo ni lishe kwa ajili ya mifugo yao, chakula kwa ajili yao, ni kwa sababu wananchi hawana imani tena. Juzi tu wameleta chumvi feki. Hiyo ni kutaka kuangamiza mifugo walioko pale. Kama unahujumu uchumi wa wananchi, maanake umeshindwa kazi, kwa sababu umeshindwa kutumia sheria iliyopo kwa ajili ya kuwahudumia wala wananchi. Leo ukiangalia watumishi walioajiriwa, kiuhalisia unaweza ukafikiri wameajiriwaje? Wengine ni ndugu tu. Kila mtu unaenda idara moja ina kabila moja zaidi ya 20 katika idara hizo hizo. Ukijaribu kuangalia toka bibi, shangazi, nani ndio hapo kwenye hizo ofisi. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu kunakuwa na tuseme corruption.